Amen. Umekaribishwa.
Asante. Bwana asifiwe. Nimeambiwa niwapatie namba yoyote. Umesikia namba yoyote? Kuanzia 1 mpaka
Z. They say Z.
Ehe.
Generation Z.
Haya, kidogo tu. Nahubiri na nahubiria wale wako nyumbani. Tunawaona. Wale wako kwa vitanda tunawaona. Halo. Haya. Unajua nataka wanisikie vizuri. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu for this opportunity. I don't take it for granted. Nashukuru Mungu kwa kusimama kwa madhabahu hapa na kuweza kuzungumza nanyi. So leo najaribu kutumia Kiswahili sanifu. Lakini mara kwa mara Kiswahili sanifu uniponyoka. So ikiponyoka niwie radhi. Sasa si ni wageni, si ndio wale wasee. Lakini najaribu kubalance. So wewe ule uko hapa, tafadhali nisikuache. Nimekupa freedom. Ukisikia nimeenda mbio sana zimekupita, inua mkono. Tutarudi reverse. Tunavyo tu tuna ka fellowship ka warm kadogo, si ndio? Feel free. Sawa? Namba. Sasa jioni unataka namba, shikilia microphone. Sawa, sawa. Kiwango tu. Bwana asifiwe sana. Aha, sawa sawa. Nitawaimbia muziki fulani napenda. Nilimba muziki mingi hiyo siku. Sasa tutasongesha mic kidogo sikuje hivyo sasa, thank you. Kuna muziki kadhaa niliimba hiyo siku. But there's this one song that I love. Na kitambo tunataka topic yetu ya Job. Ni kaka country music of some sort. Inaimba hivi. The movie's on, my Lord, the movie's on. The movie's on, my Lord, the movie's on. I hear the rustling of a mulberry tree, and I know, I know, I know the movie's on. The movie's on, my Lord, the movie's on. The movie's on, my Lord, the movie's on. I hear the rustling of a mulberry tree. When I know, I know, I know the movie's on. Move on, brothers, move on, sisters. This is the moving day. Hallelujah, won't you move a little closer? When the river's moving, move on, brothers, move on. The movie's on, my Lord, the movie's on. The movie's on, my Lord, the movie's on. I hear the rustling of a mulberry tree. And I know, I know, I know the movie's on.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Kanisa yetu tunaipenda maanake tunaendelea tukiwa. So sasa hivi we are multitasking. But tunashukuru Mungu. The move is on. Hii song ni about David. David alikuwa a seasoned warrior. Na David alikuwa very interesting in the sense that every time David alikuwa anaenda vita, hata akijua anaweza kugonga, David angeuliza God, sasa huyu last born nipite na yeye ama itakuwaje? Na God alikuwa anamwambia hiyo teremka nayo, hiyo achana nayo. So this particular day alikuwa ameenda vita, God akamwambia usiende, tulia, takuambia time ya kustrike. Sababu ilikuwa ni kazi rahisi, but alimwambia saa zile utasikia rattling ya hizo mamiti huko hivyo, utajua hiyo ndio time nimekuambia ni time ya ku attack. So issue haikukuwa ati tu kuenda war, hapana. Issue ilikuwa nini? Nikienda hii war, God uko na mimi ama niko peke yangu? Bwana asifiwe. Wacha sasa tuendelee na kazi yetu pale tulianzia, tuone Mungu atatupeleka namna gani. Bwana asifiwe. Ndaanza na recap. Na hii recap mtashangaa, mbona narudia rudia hii recap kila saa, naanza huko mwisho nikirudi. Ni sababu the entity of God's word waga ina produce nini? Life. Bwana asifiwe. So tuko bado kwa I was tasked to speak on work. Yani maana yake mboka. Ndio sababu tunaita mboka 101. And then kuna kitu tulidiscover as we were talking. One, we discovered God is a worker. Si ndio? Tukadiscover Jesus is a worker too. Tukadiscover Holy Spirit ni worker, si ndio? Tukadiscover in the beginning hakukuwa kitu yoyote, kulikuwa formless. Ukisoma Genesis chapter 1 verse 1 inasema kulikuwa hakuna form. It was formless, giza na void, but the Spirit was moving. Nishikeni, tunaenda pamoja. God, tukakuja hata kabla God tukaenda kwa John, tukadiscover in the beginning was the Word. The Word was with God and the Word was God. Bila hiyo word nothing was made, si ndio? Tukadiscover kuna part ya Yesu, tukadiscover pia sasa kuna God mwenyewe. Yeye alikuwa anasema let there be, kunatokea. Na nikamwambia as a creator, nikadiscover na mimi nimemekiwa na DNA ya God. Nikamwambia wacha let me take you in this journey as a creative. Natumia intellect yangu pia kujaribu kuunderstand hawa watu huoperate because they are three and they are one. Haya, kuna twist mpya tutaongezea as we continue with that. Ukiangalia in the book of John, Yesu anasemaje? Yesu anasema yeye pia ni babake ni maker, yeye ni mfanyikazi kama the dad. Wacha niangalie niwape the reference. Unaona? John 5:17, we are in the book of John 5:17. John 5:17. John 5:17 inasema aje? Oh, Saint John chapter 5 verses 17. Tunaanzia 6. And therefore did the Jews persecute Jesus and sought to slay him, because he had done these things on the Sabbath day. So Yesu alikuwa pia anadu job, lakini sasa yeye alikuwa anafanya job venye anaifeel. Unaona yeye mpaka Sabbath day pali ilikuwa imeandikwa, oh, usifanye kazi kulingana na masheria za hizo siku. Yeye alifanya job. So 17 inasema, but Jesus answered them. Kabla walikuwa wanapanga kumkill. But Jesus answered them, my Father worketh hereto and I work. Yani anasema Kama budangu mpaka saa hii. Hiyo sasa ndio hiyo King James Version inasema hitherto. Mpaka saa hii, kama saa hii pale niko budangu anawaka. Pia mimi inabidi nifanye works. 18. Therefore the Jews sought even the more to kill him because he not only had broken the Sabbath but said also that God was his father, making himself equal with God. So unaona hizi stori zetu zitakuwa zinaturudisha tu pale tulianzia. Hebu tupatie version yako hiyo verse 17 inasemaje?
One day while Jesus was teaching, some Pharisees and teachers of religion law were sitting nearby.
Yes.
It seems that these men showed up from every village in Galilee, Judea, as well as from Jerusalem. And the Lord healing power was strongly with Jesus.
Na hiyo ni verse John 5:17.
Yes.
Inasemaje 17?
And the Lord healing power was strongly with Jesus. Verse 18. Some men came carrying paralyzed man on a sleeping mat.
Hiyo version yako ni tofauti sana. Kuna version nilikuwa nasoma inasema God ni worker. Na Yesu anasema kama babangu amekuwa hiyo ufanya job mpaka saa hii, nyinyi mnaniambia siwezi fanya job siku ya saba aje? Na mimi nafuata nyayo za Buddha. Haya, tukadiscover God is a creative. God akicreate earth, he was very strategic, alikuwa very systematic, yet patient. Alikuwa na create leo, ana separate maji na land. Akirudi kesho anashughulika na land, anaiseparate land na maji. Akikuja hiyo siku nyingine ana separate ile maji ya kwanza, anaiweka juu, anaweka mabirds, mastars. Yani alikuwa anajenga systematically akiendelea, si ndio? So we are about to bring this down to ourselves. Haya, tukadiscover pia, tulikuwa tunauliza zile Pastor Evans alikuwa anauliza why work? Wengine wakasema for livelihood, wengine to keep themselves busy, wengine wakasema to make money, wengine because it is godly, unajua. But as we continue, tukadiscover tuna DNA ya Mungu, sababu alisema let us create male and female, na aka create male and female in their yes. So aka create man na woman in the likeness of God. So tunaendelea, tuko hapo, tuko hiyo likeness leo. Leo hapo ndo tunataka kuchezea kidogo, alafu tujue kwa nini. Unaona? Last week kuna vitu kadhaa tuliguzia. Tukaguzia the book of Romans, tukaguzia the book of First Peter, tukaongea, tukaguzia about different parts of the body. Christ is the head and we are the rest of the body. Tukadiscover hakuna part important kuliko ingine. Ni wewe cheza part yako, si ndio? Tukadiscover unaweza kuwa tu wewe ni kucha, lakini sasa ile skin inajisikia kujiguara, hata mdomo uchekeaje, si wewe utaguara, ni kucha. So tukadiscover tuko body same, tukadiscover tuna parts different, tukadiscover kuna ministries, tukadiscover kuna zile God ametupatia, zile Yesu ametupatia za Holy Ghost, tukadiscover kuna ministries different zina minister kwa body the same, si ndio? Ama mnakumbuka tuka hiyo? Haya. Sawa sawa. Last week tukamalizia tukisema kuna watu hawajuangi what they are. So kuna zingine watu wananidi kukuambia wewe vile tunakuangalianga jo, wewe unaweza kuwa salesman, wewe unaweza kuwa ABCD, wewe unaweza kuwa 1 2 3 4, si ndio? Tukamalizia tutaenda kuulizia ulizia kwa wale hawajui, ulizia mabeste, ulizia family, ulizia friends, wakuambie what do you think wewe unaweza kuwa. I think tulimalizia hapo.
Si ndio? Kama mnaweza kumbuka, Yesu mwenyewe alikaa na disciples wake akawapiga usororaji, akajiuliza, hawa jamaa si huwaga nao kila siku, hebu leo nijue au ni pasivaje? So Christ aliwauliza, nyinyi vile mnapigaga na nyinyi raundi, kwanza huko nje, what do men say that I am? Si Christ ndo aliuliza, akauliza disciples huku nje, what do men say that I am? Wakaanza, huyu akatoa yake, people say you are sijui Moses, oh some say you are ninio. Hapana, watu wanasemaga yeye nini? Unaona? So ilikuwa ni debate what people say huku nje Christ ni nani? But Christ akauliza, and who do you say that I am? Unaona? So kuna what people say, na mimi sikumbuki Christ akisema mko wrong ama mko right. Yeye alikuwa anasikia. But kuna jamaa alimpa answer na akasema hiyo answer yako inakaa ni roho amekurevealia. Sasa bado tuko kwa watu, hatujaingia kwa roho, hatujaingia roho anasema sisi ni nani. Still we are kwa assignment ilikuwa as we go home tufanye inquiry. Kuna mtu alifanya inquiry? Ama mnajijua, mnajua vizuri? Ati ile naweza kuuliza who are you, uniambie wewe ni so and so. I had started by giving you an example of myself. Nikwambia kwetu ni familia ya muziki. Hiyo ni one. Sikuambia zingine, kwetu ni familia ya vitu mingi. Kuna wale watu walipewa mingi, if you can remember, bado tuko kwa we are tunapiga highlights. Nikamwambia in the book of Luke inasemaje? Wengi walipewa na wale walipewa mingi, more will be expected of them. Si ndio? Which means if more will be expected of you, inamaanisha umepewa more than one. Na tuka highlight kidogo tu story ya yule boss alienda trip na alikuwa anajua hawa servants wake. Na hawa servants pia walikuwa wanamjua. So they came to a place, kila mtu akapewa talents. And because walikuwa wanajuana, kuna wale walijua our boss is a no-nonsense man. So boss akaenda. Wale walitambua huyu boss ni no nonsense, walichukua pesa ya boss wakafanya nini? Wakainvest. Boss sababu alikuwa anawajua, alikuwa anajua wewe Ingosi, nikikupatia 10 talents hauta invest, utaenda uifiche. So juu nakujua, wacha nikupatie 1 talent. Kona huyu Pastor Evans namjua, waga manua bidii, wacha nitampa 5. Akaangalia naona huyu Jalen tampatia 10, waga amechangamka sana. Na aliporudi, kila mtu alimpa ripoti. Ule tu boss alijua wewe ni sumbua, alisumbua. Na boss alikuwa ashajipanga, juu alijua wewe ni sumbua, tutapatana. Very fair boss. Nilikupatia, what did you do with it? Wewe boss, sisi unajijua. You like reaping where you did not sow. So tunakujua, nilikuwekea mali yako pali utakuja uibarikiwa safe. Boss alijam. Haya, tunarudi kwetu. Kuna mtu aliuliza huku nje akaambiwa labda huo kuwaidi nini. Naweza penda tuchukue case study moja basi. Nani anajijua vizuri? Tukuhoji. Najisikia tukuhoji. Haya. Mili amesema tumuhoji, si ndio? So tunataka kuhoji Mili. Saidie na microphone. Saidia Mili na microphone. Sababu sasa service inataka kukam to practicals. Tunataka na si ati no pun intended, na hatukuhoji ati kukuaibisha. Tunataka tu kufanya tuna run test ya ku cross examine. Haya, usiende mbali, usiende mbali. Haya, hapo tuko sawa.
Sasa anza kwa majina, tuambie wewe ni nani.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni
Amen.
Millicent Atieno Aor. Mimi ni mwanabiashara na sana sana na deal na fashion. I'm in the fashion industry.
Haya, mwanabiashara but sana sana una deal na,
I'm in the fashion industry.
so unafanyaga vitu mingi lakini sana sana fashion.
Yes.
Ehe, naendelea. Juu biashara ni mingi. Ehe.
Hiyo ndio passion iko.
Hiyo ndio passion.
Yes.
Kando na hiyo unaweza sema wewe ni nini zaidi yako?
Kando na hiyo, mimi ni mama.
Ehe. So mama ni talent ama ni nini exactly?
Mama ni gift.
Haya, sema hivi. Kwa sasa umesema wewe ni mfanyabiashara, si ndio? Kwa nyumba ya Mungu umesema wewe ni fashion designer. So hiyo fashion designer ina applyiwa wapi? Sasa unakuja, okay, tuanze na Sunday, ukikuja Sunday service, application ya hiyo fashion yako inaingia wapi?
First, kama umevaa vizuri, si una present Christ. Si hata una feel mimi ni mtoto wa God.
Si tunakusikia?
So first, fashion inakuja hapo.
Tunakusikia.
I present Christ wherever I am. So mtu akiniona atasema, oh, huyu anakwanga kwa kanisa, ana hiyo kanisa wao anavaa vizuri. So fashion sana sana huwa ina drive watu because ni appearance, or how you appear before people.
Sasa mimi sijaokoka, nimekuona na umeng'ara vipoa. So ndajuaje kwanza umeokoka?
Before hata kung'ara, sio kung'ara poa, kukaa vizuri. Si umesema wakati Mungu alikuwa na create, alikuwa anachukua one step behind akasema wow. So mi nikitoka nikijiangalia naona niko wow. So na present bado Christ na the wowness. Ndio sasa fashion inakuja.
Haya, hiyo ni sawa. Sasa wacha sasa niilete karibu. Wacha tuseme what people call ministry. Kwa nyumba ya God unaweza sema ministry yako ni gani?
Kwa nyumba ya God ministry ni wide. Ni venye tu umesema wakati Mungu alikuwa anapeana talent, alipea wengine mingi na akapea wengine kidogo.
Ehe.
So sasa mimi ni kama nilipewa kadhaa kadhaa.
Sasa hizo kadhaa kadhaa ni nini? Kuna pale inaenda utaelewa tu. Hizo kadhaa kadhaa ni nini?
Na naweza fundisha na naweza imba.
Unaweza fundisha, unaweza imba. Kufundisha tuna assume ni kufundisha word ya God.
Yes.
Na unaweza imba, ehe. Hizo mbili.
Na naweza decorate, unaona bado niko kwa fashion.
Unaweza decorate. But sasa tunarudi hapa. Tusipoteleane. Tulipouliza Milly mara ya kwanza yeye ni nini? Alituambia yeye ni fashion designer, si ndio? Sasa hizi zingine tumehave kuzichokora kutoka ndani yake. Meaning tukiendelea kumchokora tunaweza discover yeye ni cobbler. Unasikia? Tusikie by the way naweza kuwa pia hoka mpoa. Naweza unaget? Tutaendelea kujidiscover vitu kadhaa. Asante. Kwa nini nauliza hizi vitu nauliza Milly? Ni sababu tuliongea about fivefold ministry analogy, si ndio? Then we discovered nani alipeana hizi? Ni Yesu, si ndio? For the edification of body yake, si ndio? Akasema wengine walipewa apostles, wengine wakapewa prophets, wengine wakapewa evangelists, wengine wakapewa pastors, wengine wakapewa teachers. Tukadiscover hizi ni zinaitwa office gifts. But tukasoma zingine hapo tena zilipeanwa, si ndio? Tukadiscover sasa tuko pale tulimalizia service kwa ni First Peter, kama tunaweza kumbuka, pale tulimalizia service tukasema we pick up from there, lakini bado hatujafika hapo. Tukadiscover kwa Romans 12 na kwa First Peter that kuna wengine walipewa gifts za kuoneana huruma, kuna wengine walipewa gifts za kujenga, kuna wengine walipewa gifts za nini, na zote zina follow up under hizi fivefold ministries.
Unaweza kuwa wewe si office gift, unaweza kuwa wewe si pastor, unaweza kuwa wewe you are not ordained kusimama kwa pulpit kuteach. Milly ametuambia anaweza kuwa teacher, hatujawahi msikia aki teach. But sasa tunaendelea tukishuka office gifts, sisi wote sasa tunaenda kwa marketplace. Umesema ukikaa fiti inavutia. Inavutia nani? Unaget? Not necessarily ati lazima ivutie male, inaweza vutia pia female. Kuna manzi atakuona na huyu demu una rafiki. Kuna ule atakuapproach. Unaona? Na kuna ule anaweza kaa tu aogope but adiscover you are a consultant. Hujatuambia wewe ni consultant. So wewe umetuambia tu wewe unafanya fashion. Hatujui kama una boutique. So hii fashion it is so vague. What I'm trying to put across to us ni niliwaambia endeni watu wawasaidie kujua what you are. Kuna zingine pastor atakukaa tu Mungu amwambie huyu mpatie microphone. Wewe uanze kuona ai basi vile mimi unakuwaga mshy. God alikuwa systematic akijenga na kujenga na one day tulidiscover that God created the earth na 6,000 years. But he was so preoccupied in what he was doing mpaka hiyo 6,000 years ikakaa ni kama ni 6 days. Kasuka haya. Unaona? But ilikuwa systematic. Sasa pia sisi nataka tuanze kufikiria kama Mungu. Juu kuna vile God alitucreate na DNA yake, so tuna umungu fulani. Nakumbuka nilikwambia about the God syndrome, ile creators who suffer from. Iko kwa makaria kadhaa na occupation kadhaa. Madaktari kwanza ndio waga wana suffer from it the most. Haya. Tunaendelea, tunaenda tu to and fro, to and fro. Mna Biblia zenu? Tuko katika kitabu cha Genesis. Turn with me the book of Genesis. Tulipitia chapter 1 na chapter 2. Tutarukaruka kidogo. Now we are in chapter 3 in the book of Genesis. Genesis. Sawa sawa. Are we there? Umefika Genesis chapter 3. Haya, excuse me. Mkitafuta Genesis chapter 3, God alipo create man akamweka Eden. Man did not have to work. Hakuna pale God alimwambia work. Alimwambia adominate na arule over hizo vitu, si ndio? Hakumwambia work. Kila kitu alikuwa nacho kilikuwa hapo. Kuna story. What I want us to indulge ourselves in more ni the aspect part kwa hii creation. Kuna vitu mingi hapo ndani zinaongelewa, and we discovered that Christ anasema hizi vitu zingeandikwa hakuna kitabu ingetoshea. Mnakumbuka? Shikilieni, mimi bado tunakaa kwako, hatujakuachilia. Haya. Tuko Genesis chapter 3. Si ndio? I will read for you. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, ye should not eat of every tree of the garden? Hiyo ni snake. So tuite serpent. Ikatokezea tu. Ilikuwa tu huko kwa hiyo garden tu somewhere, yani ilitokezea tu somewhere in the garden. Ikaanza kukatia mdemu. Are you sure God alikuambia msikule hii mti? Ah, God alisema hii tusikule. And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of that tree. Kuna tree moja specific God aliwaambia hii wachaneni nayo, the rest ni zenu. Man did not have to work akiwa huko. Kazi alikuwa anafanya ni ya kuname animals na kujibamba. Ukisoma hapo nyuma utadiscover kando na hiyo walikuwa wanapenda kutulia tu, kubangaiza.
Ma after hivyo Bible inasema in the cool of the day. Alafu sasa walikuwa wametulia, God used to visit them daily. God anatokea, aniaje watu. Then they would have a fellowship. Wana fellowship, wana fellowship, wana fellowship. And then siku moja, tuko verse 4. We are in chapter 3, verse 4. And the serpent said unto the woman, you shall not surely die. Unaona? Na yeye akaingia hiyo box, akaona yenyewe ni ukweli sitadedi. Tunateremka tunafika 17. Genesis 3 verse 17. And unto Adam, walienda wakaenda kukarudi wakakula hiyo tree. Tunaanzia 17. And unto Adam he said, because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it, cursed is the ground for thy sake. In sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. 18. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herb of the field. 19. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground, for thou out of it wast thou taken. For dust thou art, and unto the dust shalt thou return. Nasikia story vile ilienda. And Adam called his wife's name Eve, because she was the mother of all living. 21. And to Adam also and to his wife did the Lord God make coats of skins and clothed them. 22. Sikia tuko 20? Verse 22, mko hapo? And the Lord God said, behold, the man is become as one of us, to know good and evil. And now, lest he put forth his hand and take also of the tree of life and eat and live forever. God alifika mahali ikabidi aliangalia akaona Manju alifanya kitu aliambiwa asifanye, alikuwa asha transgress. So ile privilege ya kukaa and not having to do anything ilitolewa, na akaambiwa woman alisomewa zake kabla man. Snake ikasomewa zake pia kabla hiyo. Snake akaambiwa A B C D, woman akaambiwa 1 2 3 4. So tuko kwa Adam. Juu hapo mbele ukisoma Bible inasema through man mmoja Adam sin iliingia kwa world. Alafu inasema through man mmoja redemption ilicome to the world. So Adam alitutoa kwa hiyo form. Unaona? God akicreate earth inasema and the earth was formless. God akaipatia form. Adam akatutoa kwa hiyo form. Christ anakuja anaturudisha back to the form, si ndio? Sasa tumerudishwa back to the form. Sasa hapa ndio pali tuko, pali sasa tumekuwa tunaongelelea, si ndio? Haya, wacha tuchambue hiyo form. Hii form nikakuja nikavuka Bible, unajua naenda fast forward, nikavuka nikakuja in the book of Proverbs. Haya, hebu tuingieni Proverbs kidogo. Tuingieni Proverbs, alafu sasa turudie hiyo story tulikuwa tumeanza. The book of Proverbs chapter 24. Proverbs, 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 where art thou? Hii Bible yangu ni old school, so pages huwa sitaki kuachana, zinapenda kufellowship. Haya, are we all there? Mko hapo? Haya, Proverbs 24:3. Through wisdom is a house Is an house builded. Hii sasa ni original King James Version. But inasema through wisdom a house is built, and by understanding it is established. Through wisdom a house is built, and by understanding it is established. Sasa sikia 4. And by knowledge shall the chambers be filled with precious and pleasant riches. Kupitia kwa knowledge, through wisdom unajenga nyumba, si ndio? Tuko pamoja? Through wisdom unajenga nyumba. Through understanding, yeah, inakuwa established. Kuna version zingine zilikuwa zinasema through understanding marooms, unajaza marooms, unaona? By knowledge, or by knowledge rooms are filled. Una King James inasema and the knowledge shall the chambers be filled with precious and pleasant riches. Haya, inaturudisha pale tulianzia. Why do we work? Tukapeana reasons mingi. Kuna wale wana work sababu God aliwork, kuna wale wana work wasiwe idle, kuna wale wana work sababu wanaona it's the right thing to do, kuna wale wana work juu wanataka do, so they work for money. But tukadiscover kuna DNA ya God, because God is a worker na tumemekiwa in the image and likeness of God, it is inevitable. Unajipata tu kuna vile lazima uwork, iko kwa system yako. Paul huko mbele mbele anaambia watu walezi hata msikule, in fact hata have nothing to do with them. No. Yeye mwenyewe alikuwa apostle na alikuwa tent maker. Unaona? Milia ametuambia yeye ni teacher na yeye ni fashionista, sijui ni unatuambia wewe ni nini na nini, hebu tukumbushe. Unajua ile ili stand out utuambia wewe ni mtu wa fashion. Hizi zingine zimekamtisha zichokora, maybe ndio jua hata nimezisahau. But umetuambia wewe ni teacher, si ndio? So ukikuja hapa kwa madhabahu unakuja kama mwalimu. No. But sasa issue ni sisi wote tumereceive Yesu. So inamaanisha sisi wote ni pastors. Inamaanisha sisi wote ni teachers. Inamaanisha sisi wote ni evangelists. Unaona? Ukiamka asubuhi ukienda kazi, what do you work as? Wewe unafanyanga kazi kama nani? Kuna accountant, kuna daktari, kuna dereva, kuna hoka, kuna anything ile unafikiria huku nje watu wanafanya, hiyo waingizia do. Haya, tuendelee. Proverbs chapter 9. Proverbs chapter 9. Hii Bible yangu mapeji zimeshikana aje. There we are. Proverbs chapter 9 verse 10. Inasema hivi, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Hapo ndo nataka sasa tuanzie safari yetu. And the knowledge of the Holy One understanding. Turudi reverse kidogo, reverse kidogo tu, si sana. Through wisdom a house is built. Tumesikia hivyo? So tunataka kujenga, but tumediscover ndio tujenge tuna need wisdom. Through wisdom a house is built. Wisdom inatoka wapi? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. So inamaanisha if you want to build one, lazima uwe na fear na reverence ya God. Sasa hii fear na reverence ya God inatoka wapi? Haya, wekeni hapo vidole kwa palimko. Tunaruka huku tunaenda in the book of James. Hiyo ndawasomea. James chapter 1 verse 5. James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ. To the 12 tribes, my brethren, I count it all joy when ye fall into diverse temptations. Alafu inaendelea inafika 5.
If any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him. Naweza rudia tena. Inasema hivi, James chapter 1 verse 5. If any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given to him. Wait, Pastor Evans, hebu tusome na hiyo version yako inasemaje?
If you need wisdom, ask our generous God, and he will give it to you. He will not rebuke you for asking. For when you ask him, be sure that your faith is in God alone. Do not waver. For a person with divided loyalty is unsettled as a wave of the sea that is blown and tossed by wind. Such people should not expect to receive anything from the Lord.
So inasema uliza God, anapeana kwa wingi, but believe when you ask. If you don't believe, wewe ni kama mawimbi ya bahari, unakuwa tossed huku na huku. So nataka kubuild. So ndio ni build, what do I need? I need wisdom. So hii wisdom natoa wapi? Inaniambia kwanza have reverence for God. So una acknowledge huyu God ni mso. Then ukisha have reverence for God, unamuapproach God, unamwambia God, nataka kubuild but wisdom ninayo naona kidogo iko chini. Anasema yeye hupeana kwa wingi, bora believe, si ndio? So inaturudisha pale ulikuwa unatufunza that faith is the substance of things hoped for, evidence of things not seen. But God anasema ukiamini, believe that yeye ndio the rewarder wa wale wanamseek diligently. For you to be able to build, inasema you must have relationship poa na God. Juu inasema kwa Proverbs, si ndio? Proverbs ya kwanza inasemaje? Proverbs 24. Kidogo tu. Proverbs 24 verses 3 inasema hivi: through wisdom a house is built. Tumejua source ya wisdom. Ukirudi Proverbs pale tumetoka 9, part ya kwanza imetuambia vizuri in 9 verse 10 that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Alafu inasema and the knowledge of the holy is understanding. 24 inatuambia, msijali vile nairudia tu and for, ni sababu nataka tugundue for you to build una need wisdom. Hii wisdom inatoka kwa Mungu. Haya, hiyo ya pili inatuambiaje? And the knowledge of through wisdom a house is built, and by understanding it is established. Understanding inatoka kwa the Holy. So kwa kifupi tunataka kujiweka kwa ile place God ndio alicreate the heavens and the earth. God aka to create in his image and likeness. Kuna jamaa, for lack of a better word, wacha tuseme kuna jamaa alicheza flat ama alibant, ikabidi tumetolewa pale tumeanzia Genesis 3 inasema through one man, through sin ya mtu mmoja tukachujwa, tukatolewa kwa form. Kupitia kwa Christ tumerudishwa kwa form. Unaona, we have been restored through Christ.
Sasa hii ndio shida inaanzia hapa. Hii restoration ni nini exactly will happen? Juu tukienda huko kwa marketplace, Wakristo mara mingi waga wanakuwa wanaonekana ni kama sisi ndio waga chini, ama ni mimi huionanga hivyo? Ukienda tu kwa marketplace, watu wanaonaga Wakristo wana a lot of mediocrity. Maybe ni sababu hawajawahi understand how to build ama what it takes to build. For example, tumechukua tu kama example ndio tulianza, si ndio? Sasa kwa hii fashion, wacha tu tuku cross examine. Kwa hii industry yako ya fashion, how do you operate? Hiyo ni swali, it's not a rhetoric question, ni swali. How do you operate? Do you have a shop? How do you get clientele?
Referrals, through referrals,
Huh? Through referrals. Kabla referrals, ulianzia wapi ndio ukaanza kupata referrals? To assume you don't have referrals, how will you operate?
you market yourself.
Hmm?
You market the product.
You market the product. How do you market the product?
The first step is to make the product, then if it fits your taste.
Mm-hmm. Munamsikia kweli? Turuhusu tu tena trouble your peace, tukukaribishe utumie maji. Mm-hmm. Ehe. So tumefika pali you market yourself through referrals. So tukasema, let's assume you don't have referrals. How do you go about it? Tukasema you market yourself. So how do you market yourself?
First, you make the product.
Mm-hmm.
After creating the product, you have to be the first consumer.
Mm-hmm. The first consumer.
Yes.
Mm-hmm.
So after you have consumed, people will see what you have consumed, and there are people who like what you like.
Mm-hmm. So wewe unajitumia kama model.
Yes.
Mm-hmm. Is it because you don't have models wa kufanya hiyo kazi ama ni sababu biashara yako ni ndogo?
Sasa hapa ndio models watakuja when already you first be your first model.
Mm-hmm.
Then hao wengine watakuja when the brand is growing.
Mm-hmm. So unasema yako bado ni iko kwa baby steps. Mm-hmm. Haya, una aspire ku grow how big?
International.
International. So international ni nini? Unajua ukienda UG ushakuwa international. Siko kwa nation mbili, so you are international. So what is your definition of international?
International is to be recognized worldwide.
To be recognized.
When they are counting designers and fashionistas, you are also named there.
Mm-hmm. Haya. So do you have a vision? Tuseme hiyo ndio vision yako, si ndio? What is your mission to acquire that vision?
The mission is just to start where you are.
You've already started.
Yes.
So mission yako ni nini kutoka hapo ndio uende kwa international? Juu tuna realize God akicreate, haku create world na one day. Alikuwa systematic. Anasukuma hii, ana discover, wait a moment, ngoja we pause. Kwanza huku tuna need light ya usiku na light ya mchana. Anatengeza hii, then ana discover, anaona iko sawa. Kulikuwa process, unaona? Kulikuwa strategy na alikuwa na creativity. So wewe unataka kuwa international, so tuanzie basi juu. Unaona ukiwa international worldwide in how many months time, how many years time?
Huwezi predict hiyo because unaweza jipatia maybe 6 months, but maybe God ana plan.
Why can't you predict? Mm-hmm.
It's just one piece that will be.
God ameplan.
Yeah.
Sasa ni wewe una plan ama ni God ana plan?
Si wewe ni God already. God.
Sasa kama wewe ni God, sasa wewe unafaa kuplan. What I'm trying to say ni plan ni yako.
Discover wisdom ina build. So wewe si una discover where I want to go, hii speed siwezi toboa. So unafanya nini? Unarudi kwa God.
Yeah.
And what do you do? Unamwambia na need wisdom ya kujenga hii kitu faster. Ehe. Uhusiano yako na God iko aje? Juu unasema una need kufear God na ku acknowledge Yesu ni God, ndio ukikam kuseek una faith in him, sababu uhusiano yako iko right, si ndio?
Yeah.
So wewe unaona ukijenga how fast?
In the next 5 years.
The next 5 years. So umeweka game plan gani between say na 5 years? Sema 5 years ni long term, una mid term, una short term hivi. Ehe. Sijui kama una get what I'm trying to say.
Yeah.
What I'm trying to say ama to pass across ni Wakristo tumezoea ama watu wametuzoea sisi huwaga tu our work is to pray and then we do nothing. Ukiangalia kama meme mingi utapata Wakristo waga wanaenjoiwa, wa Chinese watoto wanafanya vitu noma, sijui Europe watoto wanafanya vitu noma, Afrika tuna pray. Sijui country gani ni mafactory, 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 Afrika ni machache, machache, machache. So kuna ile cliche ama stereotype watu wamewekea Wakristo, sisi huwa so mediocre, kazi yetu ni kupray na kungoja vitu zihappen. God mwenyewe ashatuambia yeye ndio creator, yeye ndio creativity, yeye ndio creation, na ametutengeza in his image and likeness. So what am I trying to say? Najaribu kusema hivi, knowledge. So umesikia namalizia ikisema knowledge inafanya nini? Haha, ngoja 24 24 24 inasema knowledge, wisdom ina build, si ndio? Iko verse 3. Through wisdom is a house built and understanding inakuwa established. Alafu inazidi hapo inasema through knowledge, sasa hizi machambers zinajazwa na precious things na vitu. So tunajenga. Wewe unataka kujenga kampuni ya fashoni, unataka kucompete na wakina nani? Ama wewe una exist kama ile void Holy Spirit alikuwa anazunguka huko zamani akaitoa. Unajua wanasema ilikuwa tu kigiza na void na hakukukuwa form. So Holy Ghost alikuwa tu anapiga maraundi, anangoja kusikia let there be, anaingia kazi. Sasa wewe unaona ukicompete na wakina nani kwa hii industry wewe uko?
Sahi I'm competing
Between sahii na hiyo 5 years kabla world tukujue vizuri.
Wale wako best in the industry currently.
Kama nani?
Kuna mmoja anaitwa Brain Oput.
Kwa nini nakuuliza hizi maswali? Yesu akiwa miaka 12 akaenda pilgrimage na wazazi. Alipoenda pilgrimage na wazazi, sele wanarudi wakastuka, huyu Jesus yuko wapi? Wakadiscover huyu Jesus alibaki kwa temple huko kwa hizo masinagogue. Si wakamrudia. Kurudi wakapata Yesu anatoa mapasta, ma Sadducees, mafarisi au mateachers walo. Alikuwa amewatoa jasho sana. Alikuwa anawauliza maswali ngumu mpaka wanashindwa, sasa huyu ni mtoto wa nani? Wewe utoke hapa uende huko. Jews believe, unaona Bible inasema instruct a kid in the ways he should go, ndio akigrow he will not depart from them. So in the Jewish culture wanasemaga mtoto akifika 12 years, unaona hiyo time age ya Yesu akiwa anasumbua wa teachers wale, wanasema mtoto akifika 12 years, anything you need to have taught the kid, akifika 12 kama hajalearn, wachana na yeye, huyo ameharibika. 12 years. So hizi maswali nakuuliza sababu sisi tunataka as members of Alabaster Box Chapel, tunataka kuwa kama the Berean Church. Pastor akituruhusu. Unajua the Berean Church walikuwa recommended huko mwisho sababu Si kanisa ungekuja uhubiri anything ati alafu uende. Nasikia, pastor, pastor, ngoja kidogo, pastor, hebu wait a moment. Kuna ile nini ulisema na last time ulisema hivi. So gani ndio lazima so walikuwa the Berean Church ilikuwa ile church wanakusikia, wanaenda wanakaa, wana research. Wanaona, huu pastor yuko on point. So tumeanza in our small ways. In the market, ukienda kuwafanyaga marketing, kuna analogy moja wanasemaga, if you have to dream, dream big. Usiwahi dream ka dream kadogo. And you know why? The faith that you need to buy an aeroplane is the same faith you need to buy a bicycle. Hakuna kati faith ni faith. Ni kama ka mustard, unaambiwa have the faith of a mustard seed. Hiyo grow inakuwa mti. Inaweza kuwa in portions, na tuliambiwa last time hata tukisoma hizo books mbili, fanya kitu kulingana na mesha ile umepewa, but faith huwaga ni ya everything. Tawapatia story. Siku hiyo kusimama na mimi leo. Kuna a church, a pastor alikuwa ananiambia kuna church fulani watu walikuwa wanatoa testimony, ilikuwa time ya testimonies. So kuna jamaa alikam akasema, mimi for the longest time nimekuwa na come church barefoot ama na viatu zinakaa, unajua zile viatu kama za Mephibosheth. Mshasikia jamaa kwa Mephibosheth? Zile viatu unajisikia kuzificha chini ya kiti sele umekaa. So sasa akasema for the longest time nilikuwa nataka viatu, but kuna beste yangu fulani alitoka majuu aliniletea a pair of viatu mpya, sijui zilikuwa ni Adidas ama Nike. Alikuwa amefurahi, alikuwa anasifu Mungu hiyo siku. Praise ilikuwa ni yake hiyo siku. Alikuwa ashikiki. Na the testimony time ikaendelea na ikaendelea na ikaendelea. Kwa the same congregation, same church, same members. Kuna jamaa kama akasema, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Sisi tunashukuru God, mimi na familia yangu. We've been trusting God for great things. Tumekuwa tunapiga shughuli za aviation na sasa Mungu ametubariki na our own aeroplane. Bwana asifiwe. Wanakaa under the same pastor, the same teaching, the same kila kitu. But you see, kuna ule anashukuru Mungu juu ya viatu, mwingine anashukuru Mungu juu ya ndege. When you dream, dream big, si dream kitu ndogo. Hizi tunakuuliza sababu si ati tu tunakuuliza in our spaces pale si ukua. What are our plans kutoka saa hii mpaka December, kutoka saa hii mpaka 3 years, kutoka saa hii mpaka 5 years, kutoka saa hii mpaka 10 years. Kuna mid-term goals, kuna short-term goals, kuna long-term goals, unajua hivyo. Ndio uwezeka ukifika December una kitu ya kuenda nayo kwa madhabahu. Waambie Jehova, I had faith in you, utafanya hii na hii na hii na hii na hii na hii, lakini naona nimefika 5%. Nilikuwa na hope at least by now ningekuwa 50%. Unaona? Ni wisdom sina, si niongeze wisdom. Wisdom ni moja tu, ni aspect moja. Hapo ndani ya wisdom kuna vitu mingi. Unajua, kuna mambo ya tithe, kuna mambo ya offering, kuna mambo ya kuishi right na God, kuna vitu mingi. Unaona? Hatuwezi tackle hizi vitu zote at the same time. So najaribu kupeana as I feel in my heart. Ama biashara yako inasaidika kidogo? I hope biashara yako inasaidika kidogo. Labda kama una hizi vitu umeziandika chini, inaweza kuwa ni a good opportunity ukienda home useme, well, okay, wacha niandike, nataka kubuy hii. Kuna kitu inaitwa SWOT analysis, unaangalia unaona hapa pale nataka kuenda, nimegundua pia huyu neighbor anaenda huko, nani anaenda huko, nimeona online nikaona watu kaa 50 pia wanaenda huko. How do you stand out above the rest? Why would I come? Wewe uning'arishe Na mimi vile nang'ara naona niko 5 times better than you, tunataka kuniambia. Siwezi kaa kwako. So ni nini utafanya? Hata kama mimi nadunga, naona yenyewe mudunga, lakini hii taste ya huyu mdem lazima niongeze kwa collection. That's why watu waga unapata una gari, ingine inatokea unabai, ingine inatokea, wanaitwa collectors. Sababu unapata mtu ako mbele yako, ile inakuwa hapana, hii lazima ni acquire hii. Sijui kama tunaendelea vizuri. Tuko sawa? Haya, tuko kwa biashara yako bado. Unaona? Sasa we uko 5 years lakini bado tuko na wewe hapa, si ndio? Sasa tukiwa na wewe hapa, how are we supposed to gain from what you're offering as Alabaster Box? Sasa tukuje kwa Alabaster Box, sisi tunasaidikaje na hii shughuli unafanya? Sababu kuna watu wanaitwa cheerleaders. No. Unaona kama tunaongea nao na mabeste zako wale wanasikia. Last week, jana nilikutana na beste yangu akaniambia, nilikusikia lakini nilitaka kukutumia rose. Nilikuwa TikTok live last week. Nilitaka kukutumia rose lakini wewe Ingosi ndio na hujatosha mboga. But ni nini tunafanya? Alisikia. Okay, niliona kulikuwa karibu 154. Kuna wale walikaa but huku nyuma wanasikia. So inamaanisha pia mimi nimejiweka place, nikitaka kufanya upuzi siwezi. Ukienda kufanya upuzi unakumbuka muwa na blog fulani inaitwa Haumezei Haikuhusu. Na zamani nilikuwa naandika inaitwa It's Writing. Many times unaenda supermarket watu wanakuzubaia, so unashindwa ni nini. Kuna siku nilipanda matatu, kupanda matatu nikaenda kulipa mdem fulani tu msupu miana, nikaambiwa huyu anakulipia. Nikaona hizi si ni matabia zinataka kuanza. Akaniambia hapana, I know you. Nikamwambia aiaje? Akaniambia haumezei haikuhusu. Nikajua ni mfano wangu. So akaniambia haumezei haikuhusu, nikajua we hapa nimepatikana. Sasa tukaanza kuongea, nikapata ni fan na apparently ni mtu anaishi karibu na mtaa, so ananijua. No? So kuna watu wanaitwa cheerleaders. So unaona kama huyo ni rahisi aambie beste. Unakumbuka ule beste wa mandevu mandevu ule hivi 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 hivi, bla bla bla. Anachokaga watu. Siku ule ameongezeka. Wanaweza kosa kukaa Alabaster Box but wanakuwa ministered pande wako. Sasa wewe, sisi ni your immediate family. Tunafaa kukuwa your number one consumers. Numero uno. Sisi tunasaidikaje na services zako na sisi tunasaidiaje services zako? So hebu tuambie, wewe ungependa sisi kama consumers wako wa kanisa, ungependa tufanye nini? Hizi vitu nauliza sababu kama ni kitu watu hawajawahi craft in what they do, this is a good opportunity ya kuangalia. By the way, kama naweza shonea huyu man African ama naweza msupply na kitu fulani, aende aambie watu wengine watatu au watu watatu, wawili wakuje kubuy from me, ama aambie watu 50 then 10 wakuje wabuy kutoka kwako. Unajua hiyo ni marketing. Na yeye labda unaangalia juu strategy, unasema wewe nitakutengezea na 50%. Hiyo si umempa offer na 50% anakimbia, but wewe umecover overhead zako za ku, so ni marketing. So wewe unaona sasa sisi kama washirika wa kanisa tuambie sasa, ushawahi fikiria any product for us? Kama hujawahi fikiria ni sawa, usiseme hatushafikiria na hujawahi. Hizi tu ni maswali zile tunafaa kujiuliza in what we do. Tushawahi customize hizi products zetu with watu wa nyumba kwanza? Tuambie.
Bwana asifiwe.
Amina.
Okay, when you are creating a brand, venye umesema, as a, Sasa nikikuja kwa ministry, to me, I don't look at when I was aspiring to do this, I wasn't just looking for the setup of people. So because I'm here, I'm very sure there are some of us here who know what I do behind the scenes. And being given this opportunity by this mic, kuna msee sasa amejua this is what I do. So as a ministry, one thing I'll say itasaidia ni one, if somebody sees, then atapea mtu mwingine. Before asi ape mtu mwingine, ye mwenyewe as a ministry kuconsume what I make. Because once you consume kitu ninauza and I know I'm good at it, hata before uambie mtu, si mtu atakuona, so mtu atakuuliza, no mtu atakuja kwako.
Kitu nyingine, how intentional are you? Unajua unaweza kuwa una assume, but inafaa kukuwa kitu intention. Nimepurpose nafanya hivi, alafu unamaliza unaona, I've hacked it. No. God akicreate alikuwa anafika mahali anaona, hii iko sawa. Unaona? Anaangalia anasema hii hata mimi nimeona iko vile nilikuwa nimeipicture. Alafu inasema and he saw that it was good. Anaenda another day. So how intentional are you? Usiassume, that's what I'm trying to say. Usiassume ati tutaona umeng'ara then tunaweza tumeng'ara na isi boil back to you. Sijui kama unashika. So tunauliza for the house kwanza. Do you have any product ile unaweza sema ndatengeza hii na intention ya specifically mjue mimi hufanya hii, ndio uende next step. Na now that ushajua intentionally, fuatilia ujue nataka mnipigie debe. Una mechanism ya kujua hawa watu haunipigia debe. Okay, uko kwa social media, any social media unajiita nani?
Abela Fashion House.
Haya, tuanzie hivi, una kitu kama logo?
No.
Naona sasa vitu kama hizo. Sasa haya, karibu, acha sasa tukupatia break. Let's appreciate her. Si amfanya poa? Unaweza kuwa hakuna answer umepeana wrong, so usijali, sababu tunajaribu tu kufanya research. Mimi for example ukiniuliza, mnaweza niuliza ndo pia, wacha nisijiseme, niulizeni mimi hufanya nini, pia nyinyi niulizeni. Si mniulize, hamjisikii kuniuliza?
Wewe ufanya nini?
Hamjisikii kuniuliza? Msiponiuliza siwezi waambia.
Wewe ufanya nini? Na ufanya wapi?
Oh, mufanya vitu mob.
Na ujiitaje?
So kuna ile kitu inaitwa 1 minute pitch. Ile ukipatana na mtu hivi unafaa umwambie kitu wewe ufanye within a minute na umconvince. Unaona? So one thing I came to discover, wadosi hawapendi kusoma details, but wanapenda details because the devil is in the details. Hawapendi kusoma details, but hiyo detail ndio life yao. So nikakam kudiscover, ukikutana na mtu kama for example mkiniuliza what is my profession, nitakwambia I am an interior designer, landscape artist by profession. Unaona nikikwambia tu hivyo, wewe ndio utaniuliza maswali. Ama mmetosheka na hiyo? Haya, wacha sasa tuanze na wewe. Nimekuambia mimi ufanye nini? Nikikwambia tu I'm an interior designer, landscape artist. Uko satisfied na hiyo answer? What would you want to know? You see. So unaona nakupatia nina details zote, but nakupatia what you need to know. Ili hata ukienda kama utaki maswali utaenda uangalie interior designer ugoogle, uangalie landscape artist ugoogle, ndio uone so jamaa ufanya hivi hivi, ugundue hiyo field ni kubwa. So what is your area of speciality? No. So sisi kama Wakristo tunafaa kuanza kujipackage hivyo. Hii si kitu ati ni watu wako world ufikiri ni secular, hapana. Kwa marketplace unaambiwa Bible inasema be as gentle as a dove, si ndio? As wise as a serpent. Unaona hii marketplace, ukiingia kwa hii marketplace, as gentle as a dove, wanakupikia supu. Wewe ndio supu ya hiyo siku. Hata watakunyorosha bila huruma. Huku nje marketplace, they don't care if you are a Christian or not a Christian. Wewe sasa ukikuja, advice unaambiwa ni jipresent as wise as a serpent but as gentle as a dove. Unasikia unaambiwa kwa put your best foot forward. Hakikisha hiyo best foot unaweka mbele ni as wise as a serpent, alafu nyingine as gentle as a dove. But ukitokea hivi as gentle as a dove, shwa, hautakuwa na hiyo time nyingine ya kuambia watu vitu. So mimi nimediscover
Nawaambia. Nasikia sana kama time yangu inaisha. Mungu ananiambia hiyo kwa leo ni kama imetosha. Ama ni mnaonaje? Hiyo ni kama Mungu ananiambia in conclusion to this matter. Ndio? But actually si ati nilikuwa sijamaliza, nilikuwa nimemaliza. Nilikuwa nataka tu kuwasomea the book of Joshua. Moses ametembea na Waisraeli. Tembea na Waisraeli ikafika mahali Moses akatoka. Joshua akatake the mantle. Mungu anaambia Joshua, wacha niwasomee ndio msikie. Sikie vile God aliambia Joshua. Chapter 1. Ndapaza sauti, utaisikia. Joshua chapter 1 verse 8. Chapter 1, sorry, verse 8. This book of the law shall not depart out of your mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have a good success. Juu hii biashara tunaingia, hatuingii kwa biashara kwa sababu kuna biashara inafaa iwe progressive from one glory to another. Understanding knowledge tumeambiwa inajaza hizi maroom knowledge. Sasa hii ni knowledge tumeanza kuacquire. Knowledge, where do you get knowledge? Knowledge is something that you get out of your way to search. Unaona? Hakuna mtu ana monopoly ya knowledge unless wewe ni Holy Ghost. So tunataka kwa hii dini tunataka kujua what do we do. At least wewe tuliambiwa wewe deal na pesa, lakini wewe umetuambia wewe deal na fashion. Tunaona hapo tayari kuna kizungumkuti ushatuchanganya, lakini umetuambia kuna vile pia wewe ni teacher. So how do we package ourselves in such a way nikitaka, unasikia Bible inasema do good to all especially to those in the household of faith, si ndio? So ishaleta aspect ya kujuana. Tunataka fanyia kila mtu mzuri, lakini sana sana watu wa nyumbani. Wahindi, wa Somali, students wazuri wa Jews. Jews washakwambia wakifika 12 years mtoto ile hajafunzwa wachana naye. Au funzwa about do akiwa 9 years I think. Ushajua mambo yake. Acha niwape a quick nini tukimalizia. Utanotice Wahindi kwa holidays. Wahindi huwaga wanachukua watoi wao wanawaleta kwa biashara zao. Unapata ukienda kununua kitu kwa duka ya Muhindi, mtoi anakurudishia change, si ndio? Unapata ukienda yani huwaga ni unaanza instruct a kid in the ways he should go. Akigrow will not depart from it. So anaanza kulearn trade ya family, anaanza kulearn, learn, learn, learn. Jews wanasema their money circulate amongst themselves 21 times ndio iende nje. So kabla upate pesa ya mjiu, my friend, hiyo ni kazi, tusidanganyane. For example,
Hapa hata nikiwauliza nani anajua Best MG, utapata hakuna yule anajua Best MG, but hao ndo wana run world. Ukienda US, ma scientists, ma investors ni Jews. Wacha niwape story brief ya Jews. Jews ni wale watu, kama mimi ni Jew na naenda majuu kusoma overseas, what happened? By the time I'm flying niende huko na ngojewa, chances are the plane I will take to wherever I am going ni ya mjiu. Most probably hiyo airline kama si yake, shareholders wengi ni wa Jew. Huko pale unaenda hiyo university ni yao, pale utaishi ni yaani washapanga. Ukimaliza what you're studying, attachment ni kampani ya Jew. Pesa yao itokaji, inakaaga hapo ndani, haitokangi. Uria si wanafanyanga hivyo pia. Uria ukiangalia ni Ishmael na nani? Isaac, watoto wa mtu mmoja, si ndio? Ishmael si ni ndugu ya nani? Si ni Isaac? Walikuwa moja ni wa legit, mmoja wa mboto, lakini ni wa blessing ni ile ile. So unapata hawa pia wameanza Waislamu wanafuata nyayo ya big brother, ya brother wao, hata useme big brother, hiyo ndio waga mbele. Na unapata angalia believers community, Jews community, kuja kwa Wasomali community, wewe angalia vitu wamefanya hapa hivi community. Wahindi, wote wana Wahindi akiwa wanaishi na watu wengine community. Why? Tuachane na hiyo why, tuangalie what wamemanage kufanya as a community. So sisi tuna hiyo opportunity sababu tumeangalia tukadiscover tumekuwa created in the image and likeness of God. God is creator, God is a worker. Holy Spirit is a worker, Jesus is a worker. So sisi tunafaa kuwa workers. But how are we working? Unajua unaweza work hard na unaweza work smart. So which one are we preferring? Work hard over working smart ama kuwork smart over working hard? Why would I sweat hizi zote na kuna mtu tu hapo anacheza na mashini na iko 10 times ahead of you? Is there a way naweza find out wewe ni nini exactly wewe udu na wewe uifanyaje, ni in the same field na uko mbele yangu 10 times? Knowledge. Knowledge ni kitu unatoka unaenda unaitafuta. Vile unasikia wisdom iko huku kwa streets inalia, mko wapi? Wisdom huwaga street level, but ni rahisi ukigundua you have it in a small quantity. God anasema mimi ndio hupeana na mimi hupeana in abundance, but yeye hupenda kupatia mabeste zake. So hapo ndio tumefika. Sijui kama naongea vizuri ndugu zangu. Itabidi tuanze cooperate na wisdom, understanding na knowledge. Ndio kubuild, jua una need wisdom kubuild. Unaona? Kuiestablish jua una need understanding. Na kumake it prosper you need knowledge. But kuna ndugu mwingine aliimba no man is an island. Naona hata Mungu amesema tu conclude, ukisikia vizuri ni nini tuna conclude. Msijui kama mnajua hiyo ndugu Lucky. Kama ni nani alisema no man is an island? It's a high time to be deliberate about what we want to do, to be intentional about it. Kaa chini. Mimi niliwaambia last week muende muulize ulize uambiwe what do you think you're good in. Kama mlifanya hivyo ni sawa, kama haukufanya it is important that you do that. Jisoul search, jua what you're good in, ndio sasa tuweze kuiapply. Haya, nilikuwa nawaambia mimi ni nini? Nikamwambia mimi ni landscape artist and interior designer. Simuona ni moja. I run a branding And Design Company inaitwa The IMG Company. Branding and Design. Unasikia unawaambia vitu secular. But above all, me, I am a worship leader. Si musician tu, hapana. I am a worship leader. Maybe God willing, huko mbele mbele sile tutaanza kudeal na watu wa muziki, wata understand hizi vitu mo, na pia tutaimake maybe open to the church ndio watu wa understand that you can be a good vocalist but you're not a worship leader. You can be a good musician but you're not a worship leader. Unaweza kuwa tu we ni backup na we ni backup period. But as a backup, be the best backup. Be the best version of backup mpaka hata the main worship leader atamani kukuwa backup. Vile yani wewe unafanya kazi yako vizuri. Unaona? Which inatuleta kwa ile place tunaenda sasa Sunday. Unaona mimi nawapatiaga mwa Kenya. Kuna maandiko inasema that the world may see and glorify our Father in heaven juu ya our good deeds. Fashion yako inafaa glorify God. Watu wakiona kwa wow. Wow, wow. Hii ni noma. Hii ni noma. Unajua? Juu unaweza kumekia pia fashion zingine watu wanatingisha vichwa, si ati juu ni wow, ni zile za uwe. Uwe. Unajua? Mungu atusaidie, si ndio? Tuko sawa? Sijui kama na communicate. Sasa tunaendelea. Unaona sasa tunapiga hii story kwa kijumla. With time pastor akituruhusu tutakuwa ni kama setup ya klasi. Naweza penda. Sasa inapeana proposal. Naweza penda hata tuwe na a directory for ourselves. Nijue nikitaka, mimi napenda confectionaries. Na meno zangu zilishakataa, but napenda tu confectionaries. Nikigundua she makes good cakes, why would I bother kwenda kubuy keki nje na yeye ana make keki poa? Naambia ni aje? Naweza pata keki type fulani fulani. Hiyo sijui kumake, that is none of my business. Enda acquire knowledge, wewe jua vile utamake hiyo keki. Tukishaanza kufika hiyo point, tutaanza kusukumana vile tulikuwa tunaongea last week pale tulimalizia kukua better. Unaona? Tunaona sasa hizi vidole ni tano. Lakini kidole moja imenona ni kama kidole 2 in 1. Unaona? Sasa sisi wengine tushaangalia tuko kuna kitu abnormal na hii kidole. How do we help hiyo kidole kukua kidole ya kawaida? Hapo sasa ndio itakuwa wewe si ndio ulisema wewe unatengezaga keki. Mimi nataka muffins. Muffins ni nini? Mimi sijui, mimi niliziona tu mahali muffins. Ungesema queen cakes. Unajua? So inamaanisha hata kwa industry yako tutaanza kukulazimisha kugrow. Ujue akiongea kuhusu hii anamaanisha hii. Ama ukisema hii unamaanisha hii. Nikikwambia mimi hufanya interior design, ukijenga nyumba, why would you go nje na una interior deco hapa? Ni sababu niko chini ama ni sababu ya nini? Tutaanza kuchallengeana. Wewe ukituambia tu wewe unafanyaga hii, ukue ushaamua wewe ufanya hiyo. Juu sisi hatutataka kujua. Ukituambia wewe ni fundi wa nyumba, tunakwambia ni how much kujenga nyumba. Wewe jenga ikituangukia ni sawa, labda ulikuwa na nia ya kutuua. Unajua? Sisi tushakupatia kazi ya kujenga nyumba. So, enda wewe, enda ujisoul search. Ndio sababu nilisema let us soul search ourselves. Ndaomba Pastor Rusa akubali to create a directory where we know this is who we are. Ndio sile tunapata hatuna hii in our midst, tunai outsource. Na hata mtu tuna outsourcia, tutakuwa tu tunakupatia biashara shingo upande, lakini ukikama uwe part ya family tunakupatia bila wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Mimi mambo yangu kwa leo imeishia hapo. But wacha tushukuru Mungu kwanza. Lord, we are grateful because of who you are in our lives.
The entity of your word brings forth life. And we pray, Father, in Jesus' name, may the Holy Spirit quicken us to understand what you're saying to us. Help us, King of Glory, to be the best version of ourselves. Help us to give ourselves 100% to your service. Help us, King of Glory, to be our brother's keeper, that even as iron sharpeneth iron, Lord, help us to sharpen the countenance of each other, that we may become better. May our trajectory be forward, upward, moving forward in Jesus' name. We pray for your grace upon our lives, that, Lord, you will help us to soul search ourselves. Help us.